Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa moja kati ya tukio ambalo linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku pamoja na Babalevo. Hii ni baada ya kufika airport wakati wanaelekea China kupigana. Watu wengi waliuliza maswali kwa nini wanapigana na vitu kama hivyo. Sasa baadaye waandishi wa habari walimuuliza Mwijaku kwa nini mnapigana na vitu kama hivyo. Mwijaku alijibu na kusema moja kati ya vitu ambavyo anapigana Babalevo kutokana na kutokuwa na shukurani. Yani Mwijaku anaelezea kwamba Babalevo alimfuata Mwijaku amuombee kuandikiwa wimbo kwa Harmonize na Mwijaku alifanikisha hilo swala na vitu kama hivyo, lakini baadaye Babalevo ameonekana kutokuwa na shukurani. Lakini licha ya kauli hiyo, Babalevo alipinga na kusema hajaomba popote na vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya comments ambao watu wa Instagram wamecomment kupitia kile ambacho kimetokea airport. Nasoma baadhi ya comments. Huyu anaitwa official_Disantos anasema haya maisha, ukijifanya mtu makini mwenye elimu utakufa na elimu yako, bora ujitoe ufahamu, ndio opportunity iliyobaki. Huyu anaitwa Mate_Wine anasema wanaume wazima maneno mengi, rusha ngumi, ngonjera za nini? Huyu anaitwa Dr. Emmanuel anasema unaona wanafanya upuuzi but ndio pesa inaingia, kila mmoja na pato lake. Huyu anaitwa Allen_Joshi anasema hao wazee kweli hata wanadindisha, wanaekaeka, wanalala wamechoka, ndio maana sijasikia hata wamesingiziwa kuchepuka. Huyu anaitwa Idaya_Nusra anasema aibu naona mimi. Huyu anaitwa Chihende_shop anasema wanaume wa daa bana. Huyu anaitwa Fundi Miguu anasema pwagu na pwaguzi wamekutana. Huyu anaitwa Salim_sportwear TZ anasema comedy za hawa jamaa na moja kucheka. Huyu anaitwa The English Master anasema pwagu na pwaguzi. Huyu anaitwa D_TZ anasema hela inatafutwa kwa shida jamani, acheni tu. Huyu anaitwa DJ Suma anasema wacheni, wako kwenye harakati za kusaka tonge jamani. Huyu anaitwa Sunday_Kobi anasema utata gani maigizo hayo. Huyu anaitwa Official Swahili anasema hawa jamani kenge tu. Huyu anaitwa Dalali_Ubungo anasema kwa kweli ukijitetua kama hawa maisha ni rahisi sana. Huyu anaitwa Official Goodluck_TZ anasema wanapenda kiki. Huyu anaitwa Kiss_Mateo anasema wauni. Au huyu anaitwa Makete_TZ anasema pipa na mfuniko wamekutana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa comment kupitia kile ambacho kimeonekana airport, Mwijaku pamoja na Babalevo. Lakini ukiachana na hivyo, Babalevo ameizungumzia kwamba anaipa ushindi Yanga. Kama unajua Yanga wanacheza Ijumaa hii, wameifuata timu, lakini yeye amezungumzia kwamba wanashinda na kuichapa Medeama ambayo ipo nchini Ghana. Sasa watu nasubiri kuona itakuwaje kama Babalevo ametabiri hivyo. We nani upinge? Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.